Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club waite Lunyasi bwana, wao wanatarajia kuondoka nchini Tanzania na moja kwa moja kusafiri kuelekea pale ambapo watakwenda kucheza mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kitasafiri alfajiri kwenda nchini Angola. Hii yote ni kwa ajili tu ya kwenda kucheza mchezo wao unaofuata dhidi ya Bravo de Maquis. Sasa kikosi hichi bwana kimesheheni nyota mbalimbali ambao wanaungana na kocha Fadlu Davids kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwapa raha, wanakwenda kuhakikisha kwamba wana Simba wanapata matokeo mazuri mbele ya Bravos, licha ya kwamba mchezo huu kutajwa kuwa ni mchezo mgumu kwelikweli. Sawa, kwa upande wa magolikipa wamesafiri na Musa Kamara, lakini pia Hussein Abeli pamoja na Ali Salim. Kwa upande wa defender anasafiri Karabo Shamo, Che Fondoh Malone, Abdulrazak Hamza, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Kevin Kijiri, na upande wa midfielder wanasafiri ama midfield wanasafiri Mzamiru Yassin, Fabrice Ngoma, Yusuf Kagoma, Elie Mpanzu, Augustine Okejepha, Kibu Dennis, Deborah Fernandez, Ladack Chasambi, Awesu Awesu, Jean Charles Ahoua, Edwin Balua, na kwa upande wa washambuliaji kwa maana strikers ni Leonel Ateba pamoja na Valentino Mashaka. Hao ndio wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao wanatarajia kusafiri kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo dhidi ya Bravos do Maquis. Nikwambie kwamba wekundu wa Msimbazi wametoka kupata ushindi wa bao moja katika mchezo wao uliopita, na hii moja kwa moja inawaongezea alama na kufikisha alama 9 katika msimamo wa kundi A walilopo wao, na moja kwa moja wanasafiri sasa kuwafuata Bravos do Maquis. Mchezo utakuwa wa aina gani? Mchezo utakuwa ni wa kiasi gani? Tutakwenda pia kufahamu, lakini kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimesheheni wachezaji mbalimbali ambao hawa ni wachezaji nyota, ni wachezaji wa maana kweli kweli ambao wanakwenda kufanya kazi nzito kuhakikisha kwamba wekundu wa Msimbazi wanakwenda kuibuka na matokeo. Na nikwambie tu labda kama ufahamu kikosi hichi ambacho nachokishuhudia hapo kina Elie Mpanzu, lakini pia Ahoua ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakifanya makubwa. Tumeshuhudia Jean Charles Ahoua alichokifanya katika mchezo uliopita, lakini pia kina Mpanzu wamekuwa wakifanya kazi kubwa kwelikweli kuhakikisha kwamba kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kinaendelea kupata raha, kinaendelea kuwapelekea ile pumzi ya moto ama ubaya ubwela ambao umekuwa ukiendelea siku hadi siku, huku tukishuhudia mbinu za Fadlu Davids ambazo zimekuwa zikionekana ni miongoni mwa mbinu bora kwelikweli zikifanya kazi kubwa ili kuhakikisha kwamba hakuna ambaye anaweza kukwepa ubaya ubwela. Ubaya ubwela kwa hivi sasa unasafiri kufuata Bravos do Maquis, na Bravos wao ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na mwendelezo wa kupata matokeo mazuri wanapokuwa katika uwanja wa nyumbani. Je, itakuwaje? Tuandikie maoni yako hapo chini.